Good. And all the time. God is good. And that's his nature. Kwanza poleni sana. Yeah, pole. I've been up from the time this alert came. Na nimekuwa nafuatilia from where I am. With my chief officer disaster, we have had just last night 4 similar incidences. Nne. Lindi in Kibra, that is after Toi, had happened. Lindi tena ikachomeka. Westlands, Olympic, kule pande Mlolongo. And we are seeing a pattern. And so that is why I think this engine was stretched. We have the best disaster response in the country, actually in East Africa. Most times in 8 minutes, wamefika. Najua watu wana accuse ati truck inakuja bila maji. That is not possible. Ndio hawakuja kupiga picha. But it runs out very fast. We have had hydrants all across the city. Hydrants zinakuwa encroached na wananchi wenyewe, sio sisi. You know, we must be responsible. So the first thing is to say sorry. And as your governor, nyinyi ni watu wangu. Na nilikuwa seneta wenu. Nyinyi ndio mlinipatia senate, nyinyi ndio mmenipatia governor, nyinyi ni wangu. And I am yours. Na hamna mwingine hata mfanye nini. Nyinyi ndio wenu. Hata baadaye tu mimi ni wenu. And you see, I like what the chairman has said. Every problem is an opportunity in disguise. But the first thing I must reassure you, one, you have leaders who care. Kuanzia Soni, kuja kwa Mheshimiwa Mwenje, Mheshimiwa Aladwa, your women rep, your senator, your governor. This time you have leaders who care. Na hao wenyewe wanajaza simu yangu hata kualiko about the issues of the people. And that's why we're here. I was headed, we have a COG forum. In fact, I'm supposed to speak. But sasa watu wa Naivasha hakunichagua. Nilichaguliwa hapa. That's why I cancelled that. Just to come and we put our heads together on what we can do.
Thank you very much. Asante.
Hatuwezi kosa solution. The first assurance I must give you is that we will get to the bottom of these fires. Number two, no one is going to move you from where you are. Hiyo nataka muelewe. Sijui kama mnaelewa.
Babolere.
Hakuna mtu anawasongesha kutoka pale mko.
Babolere.
Kama kuna mtu ako na hiyo mpango, aende kwingine. Watu wetu hapo wamekuwa hapa kwa miaka, for decades. Tangu nikuwe mtoi hapa hii soko imekuwa. What we need to do is to give you dignity na kufanya iwe modern and to make sure that it's somewhere where even you unaona umekaa pale mzuri, kuna maji, kuna stima, some dignity na choo. And that is what I promised you. In fact, vile mliomba rais nikasema hiyo aniachie. It's been 8 months. Budgets tumealign. That promise will be fulfilled here in Mtindwa. That one I assure you. County Assembly watawaambia budgets tumelainisha, kuna zile wameweka tayari, kuna zile soko kubwa, kuna zile za barabara pia. Informal trade in Nairobi will never disappear. It can't disappear. We don't have the capacity to move from that kind of, let's just dignify it. In the world, it exists. Hakuna mtu anaingia juu ati hapendi soko ako kwa barabara. Ni kutafuta riziki ya watu wao. It is looking for something for your child today and tomorrow. Si ndio hiyo? Sisi tulisema kazi ni kazi. Tulisema mboka ni
Mboka.
Our work is to give you order, dignity and opportunity. Na watu wa Mtindwa ni watu wazuri. When I was senator na tulikuwa na shida na hii ukuta ya shule. Si mlisonga wenyewe? Na mkawapatia shule nafasi. This school on Tuesday I'm coming ku ground break jikoni ya watoto wetu. A kitchen that is serving 10 schools from around this area. And with participation with you. There are many things that we are doing together. Watoto wetu wapate pia dishi wakija shule. Na pia zingine in other constituencies. So what I want to say is this. One, tuelewane na traders. Kule Toi nilienda nikawaambia sasa wacha tupange at least access, because even when the trucks came hazikuweza kuingia ndani kwa sababu kila mtu anachukua space yote, mnajifinya. So I said first let's have access na tuwajengee. Yeah? Wameenda haraka haraka, wameweka vitu, we will still build it how it is supposed to be built. So give us 2-3 days. Mkae chairman, Bram, planning ya county, mchore vile inafaa kuwa.
Inshallah.
Sawa?
Materials ya kujenga nitawapatia. Yeah? Kama ni chuma, kama ni mabati mzuri, pia hizi zilikuwa zimechapa kiasi. Si ndio? At least mrefresh. Eh? Kitu fiti na kaka mtishi. Ama hiyo nitawapatia. For each trader, ubaya yangu, Mwesh Passaris, I can't lie to my people. I cannot lie to you that I have 12,000 for each of you, 20,000. Mbona niwadanganye mfurahi alafu ikosekane? Si mtaniacha kwa lawama? I have 85 wards. I have 17 constituencies. I have hundreds of markets. So what I will tell you is what is realistic. Are we together? Ile yenye iko iko na tusonge nayo. Tukipata ingine na wafadhili, wewe ongeze yako ongeze, ni sawa. When you get more resources, juu ni do zenu nyinyi ndio mnalipa ushuru. Sio zangu. Ni zenu nyinyi ndio mnalipa. Hata kile ndio kwa mfuko wangu nyinyi ndio mnanilipa. Na mnilipangi na njugu, mnanilipa na do. Si ndio hiyo? So I will make sure you get support in cash. I will start with 3 million shillings. Ambayo nitawapatia mapema. Nakupatia mita 3. Of the 600, give each of them first 5,000. Sawa sawa? Of the traders that we have. We see what other help. Maybe kuna njia, kuna unajua wamama wanajua kutafuta vitu. Sasa kama una njia ingine tuende kwa ministry watuongezee, ni sawa. Ministry of Trade nimeona umetweet kwa Moses. Kama kuna ingine ifike hiyo mbao ni sawa. But mimi nimesema ile niko nayo. Yeah, na nusu hiyo ni mfuko yangu by the way. Hii budget uko nayo, uko nayo. Angalia angalia. I've spoken to our CFO, I've spoken to our teams. The next thing I want to say, there are two categories of people. I've spoken to the DCI this morning, Amin Mohamed, na nimemwandikia officially. Kuna kategori mbili. Ya kwanza, kuna watu wanachoma masoko wasongeshe watu. I have written that to the DCI, na hata kabla haja amekuwa so nini, nimemwambia head of NIS, we must arrest these culprits who are burning markets. Kuna watu 43 wanasema kuna title ya Toi. Kuna watu wanasemanga kuna title ya Gikomba. I've told them if you have a title for Gikomba or Toi, find another use for that paper. That is public land. Hiyo karatasi ipangie kazi ingine. Yeah, hata kama do find something else. Public interest is more important than private commercial interest. We will not do it. Na wameingia na wale saboteurs ambao walikuwa wanaingia, moto inachomeka, wanakuja nyuma yao kupiga siasa. That is what is happening. So there is the politics behind it and the land grabbing. Hakuna hata sentimita moja ya watu wa Nairobi itaenda mimi nikiwa governor. I will not accept it. You are protected. So be assured you are protected. Na wamama wangu, kama unajua pale ulikuwa, mtu asikusongeshe. Umesikia? Mavijana na wazae. Place ulikuwa unauzia, unapiga mboka ni hapo. Usione eti saizi utaongeza yako ama kuna mtu atachukua pale ulikuwa. You know hiyo? So if anybody has that idea, find another county, not Nairobi. No, we will not accept it. Wale wako na maneno hiyo ingine pia leteni, tutadili na nyinyi live because we've been in this town. Sisi tumezaliwa na hii, tunajua vile watu hucheza. Na hiyo hamtatuletea and not in Mtish. So poleni sana. I have given instructions for the graders, for the backhoes, for equipment yetu zije, wapatie nafasi. Fanyeni nao, so ni please supervise. Yeah? Supervise pamoja na chair. At least tufanye hiyo clearance. Today, huo ukimaliza muende huko juu. Mchore vile itakuwa. From the disaster, just find materials from our framework contractors. Chuma fiti, mabati fiti, uniform, pia place ikae mzuri. Ikae mzuri. And in case of anything else, I am always here for you. Yeah. Mimi ni wenu. I am always here for you guys. But those ones who are trying to use this against our people, eh? You will not succeed. You will not succeed. No, no, Joji. Is watching. Na tulizungumza naye asubuhi sana, amekuwa kwa TV. Joji vile.